Fungua. Unafungua.
Release her quickly. Are you setting her free?
Unaitwa nani we mama?
What is your name, you mother?
Rose. Rose, mfungue.
Rose.
Nani wake?
Who are you to her?
Nani wake? Ya? Utamfungua.
I won't release her.
Shika mikono. Kila magano ya Rose fire. Magano ya Rose. Moto wa Roho Mtakatifu. I command you to get out. Every witchcraft have power in him. In our fire. Rose. Rose. Fungua yeye. Kwa jina la Yesu tunamkatakata huyo Rose Yesu kata. Tunamkatakata na uchawi wake kata. Fungua Rose.
Release her quickly, Rose.
Fungua ukitamka.
Release as you pronounce it.
Unafungua.
Are you mention it as you release her?
Tamka ukifungua. Naona kinapungua.
You can see it is now going down.
Fungua haraka.
Release her quickly.
Toa uchawi wako kabisa uende hivi sasa.
Go witchcraft completely.
Toweka sasa wewe uchawi wa kibuyu mimba.
Go disappear.
Tini kibuyu mimba. Tini kibuyu mimba. Tini kibuyu mimba. Tini kibuyu mimba. Toa kibuyu mimba. Toka ndani yake. Toa Rose. Rose kumroga huyu mtoto asisome. Mtoto wa shule. Toa kibuyu mimba. Acha shule. Tunatuma moto. Tini mimba. Tini mimba. Fire. Fungua huyu mtoto haraka.
Release this child quick.
Huyu ni mtoto mdogo sana anasoma.
She's a very young girl.
Ni mgeni hapa Zion.
She is a visitor in Zion.
Fungua.
Release her.
Jamani, mtoto asisome.
To make this, she made this daughter not to go to school.
Ana nyota kubwa, asisome, asaidie wazazi mbeleni.
She has a big star so that she may not go to school to help her parents.
Yesu akasema adui mkubwa na nyumbani kwako.
But Jesus said the greatest enemy within your life is shadow.
Rose, fungua kila kitu.
Release Rose, everything.
Fungua nyota yake.
Release a star.
Toa haraka uchawi vampire spirit ya kumnyonya damu fire.
Remove it quickly. Vampire spirit come out.
Jini la kumnyonya damu huyu mtoto. Jini la kunyonya mtoto damu. Jini la kunyonya huyu mtoto wa shule damu. Fire. Fungua.
Release her.
Unatoa nyota yake ulichukua.
Are you removing it? You took us.
Unatumia.
Are you using it?
Unatumia na nini?
What are you using it for?
Sio mtoto wangu.
Unatumika mtoto wako.
I gave it to my return us.
Rejesha nyota, nyota kuchukuliwa, kutumiliwa na mtoto wake fire. Huyu mama Rose kuchukua nyota yake, kutumiwa na mtoto. Mtoto anayetumia nyota, mtoto wake kutumia nyota. Chukua nyota mtoto wa shule, kupatia mtoto wake fire. Fungua nyota yako mregeshe. Chomeka, fungue nyota. Chomeka, chukua nyota yako mregeshe. Chukua mregeshe. Chukua haraka mregeshe.
Sir.
Regeshe nyota. Regeshe kwa jina Yesu. Regeshe nyota. Regeshe nyota. Regeshe sasa. Regeshe kwa jina Yesu. Regeshe hiyo nyota. Mumregeshe katika. Umemregesha.
Return us. Have you returned it back?
Toa kibuyu mimba kabisa.
Remove that demonic pregnancy.
Umetoa. Umetoa.
Remove it.
Eh? Uwezi.
I don't want.
Uwezi kutoa.
You can't do it.
Nigeuzie. Uwezi kutoa. Tosha. Uwezi kutoa. Kwa nini?
You can't do it. Why?
Ulitoa nini?
What did you give?
Nini ulisimamisha Rose?
What did you present there?
Ulisimamisha nini? Kondoo. Ukasemaje? Where is my?
A sheep.
Ukasemaje? Kaka.
What did you say?
Ukasemaje?
Asiwahi faulu, nilikuwa nataka
Asiwaifaulu.
She will never succeed.
akufe.
Akufe.
For I wanted her to die.
Kubwa, iwe kubwa kama mtu mwenye anaenda kuzaa kisha
Eh? Alafu akufe.
It would be so big like somebody who is about to give birth today.
Ipasuke tu. Akufe.
akuone kama mwenye ako na ukimwi.
Waonekane kama na ukimwi.
And people see her as if she has HIV.
Alafu akufe. Alafu utapata nini akifa?
Then after she dies, what will you get?
Wakati kifo kinakemewa kiko ndani ya mtu, nyinyi hamkemei.
When death is being rebuked with somebody, you don't rebuke.
Kifo kinaweza kaa ndani ya mtu 10 years.
Death can live in you for 10 years.
Kinaingia kinakaa ndani yako.
It gets in and it lives in you.
Kwa hivyo kinapokemewa, unafaa kila mtu akemee.
When you rebuke it, everyone should rebuke If it is there to obey and leave, look at this death.
Kama kiko kiobei kiondoke. Angalia kifo hichi. Alikuwa amepewa hii tumbo ifure ili akufe.
She has been put this pregnancy to swell until she dies.
Kwa hivyo akufe aonekane ana ukimwi.
For her to die, people to say she was HIV positive.
Watu wakimuona ni mtoto mdogo, mtoto wa shule.
When you see her, she's a very young girl.
Watu wakimuona waone kwamba ana ukimwi.
People to see her that she is positive.
And is a visitor for this church.
She's a visitor of ni mgeni hapa.
Fungua haraka.
Release her quickly.
Rose, I command you. Gano la kondoo aliyetoa, gano la kondoo kuunganisha na uchawi, kiapo alichoapa tunakitumia moto. I break by fire. Kiapo alichotoa, toa kibuyu mimba, Tumia moto kila uchoka majini, toke majini, toka toka, kifure kimuue, kifure aonekane ana ukimwi, mtoto wa shule aonekane ametafuta ukimwi, chakula cha majini, kulisha chakula cha wafu, chakula cha nyama za wafu, chakula cha mizimu, chakula cha msukuli, chakula aliyopewa, nyama za wafu, kufurisha tumbo yake. Fire, chomeka utoe, chomeka, toa sasa, toa Rose, utatoa, utatoa, utafungua mimba, unafungua.
Rose, remove it. Are you removing it? Are you going to remove this demonic pregnancy?
Haya, toa ile ugonjwa uliweka konde, aonekana kifa.
Remove it and the disease you put in. For her to die.
Unatoa, toa haraka, toa hiyo kukonda, aonekane ana ukimwi.
Remove it. Release quickly. Remove that big thing.
Toa haraka, uchawi kutumia ukimwi fire, kinywa kurogewa, tunavunja magano, kinywa kurogewa, choma Yesu, choma ukimwi, kinywa kurogewa, kandani yetu, choma HIV, HIV ya kurogewa, tunaitumia moto, tinya ambaye kandani yake kunyonya damu, get out.
Remove it.
Fungua haraka, unafungua, fungua, toa, toa kabisa magano kwa hii tumbo.
Release her quickly. Have you set her free? Remove that.
Umefurisha nini maini?
What did you make them to swear?
Toka ovari, toka maini, toka kwa maini yake, in the mighty name of Jesus.
In the ovary, remove it in the liver, remove it from the liver.
I speak to you, you demon of the pregnant of demon.
Nena na wewe pepo, wewe shetani, nena na wewe.
I speak to you, get out. I destroy your covenant. Kwa maini yake toka, kwa ovary toka, kwa spleen toka, kwa spleen yake out. Get out to his ovary, get out to his kidneys, get out to his kidneys, get out to to his spleen. Get out now. You demon, where you hide yourself? Where you hide yourself? Where you hide yourself? Where you hide yourself? Fire is on you. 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 Chomeka mfungue. Chomeka mfungue. Toka kibuyu mimba. Toka kibuyu mimba. Toka kibuyu mimba. Toka ndani yake. Toka kibuyu mimba. Get out. Toa haraka.
Remove quickly.
Unatoa.
Are you removing it?
Unatoa nini?
What are you removing?
Nini uliweka hapa?
What did you put there?
Kufunisha tu.
Yeah?
Nilifunisha.
I just made that to swear.
Ulifurisha ikajaa upepo, yaribu
Akienda hospitali.
You
maini,
Akienda hospitali hakuna magonjwa.
put what? Air in that.
magonjwa tu,
Anaambiwa sijui na hakuna sisi hapo.
Diseases.
hakuna nini cyst, anaambiwa nini tena?
I put this, but they think
Kwingine kunakosekana magonjwa.
Anakosekana magonjwa na nini tena anaambiwa?
sometimes she's gotten with diseases and what else?
Unaona uchawi, mtu akikurogea magonjwa,
You see witchcraft when you are doing with diseases.
ukienda hospitali nasema hii, nasema hii, nasema hii, nasema magonjwa mengi mengi kabisa, na inakuua kama uko kwa kanisa, kama ina ukija, kama ukija ufungui roho yako.
They will tell you after test that this disease is there, this disease is there, so many diseases, and it kills you. If you are not in this kind of a church, if you come and you don't know release your heart, even Jesus wasn't there, people died because they never believed him.
Hata Yesu akiwa watu walikufa kwa sababu hawakumwamini wala hawakumpokea na kumsadiki.
They did not receive him or believe him.
Kwa hivyo usiwe hapa katikati yetu na kifo kikuchukue.
Why should death take you and you are among the prophets?
Fungua roho yako wakati wa maombi, kiondoke kama huyo amefanyiwa deliverance.
Believe and rebuke, and it will release.
Angalia, ni mgeni anaondoka na miujiza.
You see, she is a visitor, she is living with the miracles.
Fungua haraka.
Release quickly.
Fungua, umefungua. Umetoa kabisa kibuyu mimba.
Have you set up? Have you removed that demon pregnancy?
Hakitakaa. Kitaondoka kabisa.
Will it clear?
Atakuwa sawa.
Will she be okay?
Piga nduru when the fire is on you. Every power of the darkness, every power of the witchcraft, every power of power in the heart, every power of the darkness and power in the heart, you destroy you. Nguvu zozote zinaweza juu ya maisha yake, tunazitumia moto. Chomeka, chomeka, chomeka warozi na magano, chomekeni wachawi mlioungana kuroga mtoto wa shule. Fire is on you. Mfungue, geuza.
Release her.
Unamfungua. Ulishirikiana na nani?
Who did you cooperate with?
Nataka niwajue nyote.
I want to know all of you.
Ulishirikiana na nani?
Who did you cooperate with?
Hiyo nini umebakisha?
What is that remaining there?
Tamka haraka, I command you.
Come out.
Tamka.
Pronounce it.
Nini umebakisha?
What is remaining?
Tulifunga.
Eh?
Hata akioleka Swaiza.
We bound her even after marriage, she will never give birth.
Asiweza fungua kizazi.
Release her uterus.
Mlishirikiana na nani?
Whom did you cooperate with?
Tuko watatu.
Na nani mwingine?
We are three.
Kuna baba yao.
Baba yao. Wewe ni nani wa kwanza?
Their father.
Rose nani wao?
Those are you. Who are you to now?
Mi ni bibi mkubwa.
Kwa hiyo boma. Kwa babake.
I am an aunt to her.
Alafu mamake ni second.
Hapana.
Ni mke mwenza wa mamako.
Si iko ndugu ya babake.
Yake babake.
Sasa bibi zao watatu.
He is a brother to the father.
Huyo ndo amebaki.
Bibi zao.
Rose umeenda.
And there are three wives.
Mama mkubwa umeenda. Umebaki na mjomba, ndugu yake baba na nani?
Grandfather Yoko.
Bibi ya brother babake mkubwa mdogo.
Wife to the brother, to the young brother to their
Bibi ya brother yake.
Mdogo.
father.
Bibi yake mdogo, eh? Wao tu.
Alafu na brother kazini yake ana majini.
And also a cousin who has demons.
Sasa alimfanya nini kazi?
Cousin, what did you do to her?
Ulimfanya nini mtoto?
What did you do to her?
Huyu
This one.
Ulifanya nini? Fire is on you. Fire is on you. Mlifanya nini kazi?
What did you do to her?
Majini ya kazi yako kwa tumbo fire. Majini ya kupatia kibuyu mimba. Jini ambaye kazi yake kunao. The marine ocean spirit fire. The marine ocean spirit fire. Majini ya bahari, majini ya ziwa, majini inayotoka kwa misiwa, kwa mto, kwa maji. Tunayakemea damu ya Yesu njoo. Ulifanya nini kazi?
What did you do to her, cousin?
no sacrifice.
Ulimtaka kumtoa sadaka.
I wanted to sacrifice her.
Wewe devil worshiper.
Are you a devil worshiper?
Nilinunua tu majini nitajilisha.
I bought demons.
Ikutajirishe.
I want a demon to make me rich.
Sasa yeye ni sacrifice.
Now she wants to be a sacrifice.
Unataka kumtoa sadaka na nini?
What did you want? Why do you want to be sacrificed?
Kivipi ulimtupia nini?
What did you throw at her?
Sema haraka, fire is on you. Ulifanya nini?
What did you do?
Tulishirikiana na mamangu.
Na babako,
We
Na mamangu.
na mamako, na nani mwingine?
cooperated with my mother. And who else?
Tuko wanne.
We are four now.
Wanne. Mlimfanya nini mtoto? Nyi wanne.
What did you do to this child?
Na mama nao wengine watatu walichinja kondoo, wakafanya maagano.
The mother and the other three, they slaughtered a sheep.
Wakafanya magano wakasemaje?
They made a covenant
Si akufe, venye nimekwambia si akufe.
for her to die,
Tumbo ifure, alafu apate kama mwenye ana ukimwi.
for her belly.
Chawa kasiri yake na mamake kushirikiana kuroka huyu mtoto fire. Sema tumbo ifure. Chawa watu waine kushirikiana, chawa muungano, chawa karama, tunaukemea cha mkusanyiko, watu waliokusanya kusanyiko akasema huyu tumtoe sacrifice, tolewa sadaka ya majini, sadaka ya mapepo. Fire is on you, get out. Na nimekemea hiyo kitu kiwa hapa, si ndio?
I rebuked that thing when I was praying. The prophet is
Toa haraka.
Mesha.
Umetoa kazi na mamake
It is out.
Mesha.
na ndugu yake baba
It is finished. It is over.
Mesha zote.
zote mmemaliza, mmetoa uchawi wenu kabisa, mtamtoa sadaka, mmetoa kila kitu,
Everything is over. Have you removed your witchcraft? Completely. You shall never give him a
Tumeacha na
mmemwacha.
sacrifice.
Tunawatumia moto fire. You send the arrow to this four witchcraft. You send the arrow. You send the arrow. Arrow fire. Arrow of Jesus. Send the arrow. Tunawakatakata wachawi wa huyu mtoto, tunawakatakata, tunakata maagano, kiapo alichoapa, katoa kondoo, kasema kwamba afe. Kila agano binding in life, you destroy it by fire. Every covenant bind his life, be linked with his life. I destroy every witchcraft above his life, above his life. Get out. Toka uchawi, toka wenye uweza juu ya maisha yake. Out now, out now. Piga nduru uende, chomeka uende, chomekeni mwende, chomekeni mwende, chomekeni mwende. Fire is on you. Katika Umebaki nani wewe?
Who is remaining now?
Umebaki nani?
Who are you remaining?
Tusaidiane tufungue mtoto wa shule, kesho ni wako, si ndio?
We cooperate, we release this daughter.
Let us have faith.
She is a school girl. We must have united faith together.
Tumsaidie, Mungu atusaidie. Umebaki nani?
Who is remaining?
Nyote mmetoka. Piga nduru mwende. Piga nduru uende.
Stream out of.
Piga nduru out. I say out. You demon out. The pregnant of demon out. The curses out. Katika tawi juu yake. Takwa na uweza. Takwa na uweza juu ya maisha yetu. Find the mighty name of Jesus. Come on. Uko wapi? Ni mgeni. Katoto kadogo kabisa haya. Mtu alimrogea watu wanne jamani. Watoto wakienda bara tu anoint, mwambie Mungu asante. Mama, mwambie Mungu asante, umefunguliwa utasoma. Mwambie Mungu asante. God is loving you.
Kwa deliverance. Mwambie Yesu asante kwa deliverance. Fuata vile nakwambia.
Asante Yesu kwa deliverance.
Asante kwa deliverance. Asante kunifungua.
Asante kwa
In Jesus name. Mwambie Mungu asante, enda upige magoti. Kila roho iliyo ndani yao fire, kila majini iliyo ndani yao fire, kila uchawi na kanda ya watu hawa, tunatuma moto, chomekeni, chomekeni mwende, kila magano ivunjike, hasa kuchomeka, hasa kuchomeka, hasa kuchomeka, chomeka, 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 chomeka kwa jina Yesu, chomeka uondoke. Fire is on you, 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 fire is on you. Chomeka sasa, chomeka mwende, chomeka mwende, fire is on you. We nani unakaa ndani yake? We nani? Nani unakaa ndani yake?
Who are you living in her?
Nani unakaa ndani yake? Nani wewe? Nani wewe?
Who are you living in her?
Nani unakaa ndani yake? Nani unakaa ndani yake? Nani unakaa ndani yake? Nani wewe?
Who are you living in her?
Nani? Njoo, njoo.
Who are you?
Take aolewe, take afaulu.
You don't want to marry.
Ana huyu ni tajiri huyu. Tajiri kabisa huyu.
Very rich woman.
Huyu ni tajiri ana akili nyingi.
She has a lot of brains.
We nani?
Who are you?
Nani? Anko yake. Umemfanya nini anko?
What did you do to her uncle?
Umemfanya nini?
What did you do to her?
Ulimfanya nini?
Wangu akiwa mdogo.
Ulimchukua akiwa mdogo mkamfanya nini?
I took her when she was small.
Ile tukapeleka kwa waganga.
Ukapeleka waganga.
Nipeleka kwa waganga.
Ukamfanya nini?
Ipo maisha yaendelea kwa mama na baba.
Ukamfanya nini?
Nilisema kitu kisitoke kwa hii boma.
I said nothing should ever be done in this household.
Kitu isitolewe boma. Kama nini? Kama nini anko?
Like what, uncle?
Kama nini?
Like what?
Kama somo soma na wasiendelea.
Maswali endelea.
They should never develop.
Ukafunga nyota ya boma.
You bound the star of that house.
Tulichukua nguo ikiwa na vumbi, ikiwa
Fungua rako jangoni yake fire. Cha kusema chochote kisiwe kwa iboma, chochote kisifaulu kwa iboma. Tunatuma moto cha kufunga nyota, cha kukalia nyota. Wana akili lakini nyota zimefungwa. Wana akili familia na akili kabisa, ni watu wa bidii, lakini walifungwa uchawi. Fire! Fungua nko,
Release, uncle.
fungua,
Release.
fungua, fungua haraka. Adamu. Fungua nyota ya pesa.
Release a star of money.
Unafungua. Fungua boma.
I said, release the family.
Fungua nyota yake ya kuolewa.
Release a star for marriage.
Ulimfanya nini akiwa mdogo?
What did you do to her when she was young?
Tulichukua ile nguo ikiwa na kitu ametolewa kwa mganga.
Eh? Akiwa nguo ya mtoto, akiwa mtoto.
Tulipeleka kwa mganga tukaifunga mdogo,
I took her clothes when she was young and I took it under the
Alafu mkamletea.
tukaichukua tukaiweka kabisa.
tree.
Mkairegesha.
Tukurejesha, ikaenda kabisa kwa mganga huko,
Mlipeleka huko.
We took it to a
Mkamfanya nini?
tukamfanya hatuwahi pata chochote,
witch doctor
Yeah?
hata kuzunguka, hata akifunguka arudi huko nyumbani akifa huko.
and we said that she will never get anything in her life. And she
Yeye.
Afadhali.
will go back.
Fungua fire jangoni yake.